Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni masikitiko jinsi mambo yanavyoendelea ndani ya Mombasa County, ndugu zanguni, ya kwamba tumemsikia Mheshimiwa Abdulswamad akisema ya kwamba wale maghost workers hata wafuta kazi ndani ya Mombasa County. Sasa swali, je, wale walikuwa wanalipwa vipi mshahara ndani ya Mombasa County? Wanalipwa vipi? Kama yeye hataki kutuelezea sisi raia, hawa ndugu zetu walikuwa wakilipwa vipi? Na alafu anasema wale wale atawaajiri, kumaanisha pale pale kuna ufisadi mwingi sana ndani ya baraza. Na yeye pia hata tukomboa, ataendeleza ule ule ufisadi ambao unavyoendelea ndani ya Mombasa County. Kuna matatizo. Kwa hivyo kuna njia mbadala. Kuna njia mbadala ya kujua haya mambo, kwa sababu yeye asifikiri watu hawatauliza. Pako mahali tutakwenda uliza na wao watatujibu sisi. Hawa watu walikuwa wanalipwa kiasi, wanalipwa vipi? Kwa sababu mimi naona kama kuchezewa akili. Leo ndani ya county government kuna watu hawajulikani department zao wanafanya kazi gani na wanakula mshahara. Na hayo tunayajua na tutayaulizia, kwa sababu tumevumilia muda mwingi hamna jibu. Na yeye kadri anavyosema kuwa anafanya uchunguzi wala hatuletei majibu. Sasa hatumuelewi Mheshimiwa Abdulswamad. Yeye alijiweka mwenyewe ama aliyekwa na wananchi? Na sisi wananchi ndio tunataka kujua hawa watu wanalipwa vipi, walikuwa wakilipwa vipi. Yeye ananyamazia. Kwa hiyo hamna shida. Haya yote utatuelezea, ziko njia mbadala utafuatilizia kisheria, tutajua hawa watu vipi. Na hawafai kuandikwa, kwa sababu kama matatizo wayajua, ndugu zetu ambao wako inspectorate hata maski hawana, na wewe wapita wawaona, hujui madhara wanaoyapata ndugu zetu wale. Wewe unasema utaangalia afya, afya gani ambayo unaangalia wewe Mheshimiwa Abdulswamad? Pili, ndugu zanguni, kuna masikitiko makubwa sana ndani ya county government ya Mombasa ya kwamba NMS imekuja Mombasa, NMS ya kwamba leo department nyingi tunaona za barrier, tunaona AP mpaka sokoni tunaona AP. Hatujui ni mkataba gani ambao wameweka county government na kitengo hichi, hatujui. Na haya tunaona Mheshimiwa Francis Thoya akiwa katika harakati nyingi sana za haya mambo, lakini sisi tunaona ni ufujaji mkubwa wa pesa ambazo zinafujwa ndani ya county government, ya kwamba department ya barrier hizi ambao ndugu zetu wanakaa huko barabarani, hakuna shida. Shida iko ndani ya ofisi, kitengo hichi ofisini. Kuna watu wamejenga majumba ya thamani ambao wako ofisini wanaopelekewa pesa kutoka hizi barabara hizi barrier. Lakini hayo haangalii Mheshimiwa Thoya, yeye huangalia hawa wanaokaa barabarani. Lakini pale ndani ya ofisini kwake ndio kwenye ufisadi mkubwa sana. Leo angalia mtu anahudumu katika department ya barrier kule ofisini ana manyumba mangapi ya orofa? Ndugu zangu, tusemeni ukweli. Tumeshuhudia juzi pia fire katika karibu na Coast General Hospital. Kwanza tunatoa pole kwa msiba ule. Pili, county government imefail pakubwa mno, ya kwamba leo paka fire betri hazina gari, gari hazina betri. Alafu cha kusikitisha, Mheshimiwa naibu wa gavana Bwana Francis Thoya alikuwa kwa county secretary wa Mombasa County, county secretary, ambapo kwa matatizo haya yayajua. Leo paka fire zinaenda pale kuzima moto, hazina pipe, pipe ziko na matundu. Licha ya hayo, Mikindani siku ile ile kwa chomeka nyumba paka imechomeka, hamna fire Mikindani. Na Mikindani pale uko na fire waliondoa. Sasa wakulaumiwa, tulaumu nani? Tutalaumu hawa leo kwa mamlakani. Kama leo Mikindani kulikuwa na fire na kukatokea moto, siku ile ile Coast General kwa chomeka na kule Mikindani kwa chomeka nyumba, haikusaza kitu, nyumba ilichomeka yote. Ndio nikawaambia hizi fire kwanza Francis Thoya anajua hii ni contract ya mtu, atuambie. Leo kama fire hawana vifaya, fire waliotolewa fire wamepelekwa, waliotoka inspectorate wamepelekwa fire, hawana qualification. Ati mtu enda simamia fire hana qualification. Mtu yuko inspectorate Ni mkuu wa inspectorate. Ndugu zangu, hawana qualification. Hawana qualification. Sasa je, utapata vipi huduma kama watu hawa wamewekwa kisiasa? Hawa watu wamewekwa kisiasa, watatuendeleza nini hawa ndugu zangu? La kusikitisha ndugu zanguni ni kwamba juzi niliona ajabu sana ndani ya bunge la kitaifa, Rais Bwana William Ruto anapotoa hotuba yake, wabunge wametoka nje, kila mmoja anahojiwa. Nilishika kichwa nikasema, la, kama Machele atatokezea hapa ahojiwe, sijui kutakuwaje kizungu hichi. Lakini bahati alipata advisor mzuri Bwana Machele, hakujitokeza kwenda kuhojiwa na wanahabari. Kwa hivyo Mombasa tuna masikitiko ya viongozi kujieleza wenyewe hawajui. Leo Machele hajaulizwa na mwanahabari, hajui atazungumza nini. Je, pale bunge yuenda table nini? Leo nikiwaambia ndugu zangu wa Mvita, huyu Machele ndani ya bunge enda table nini? Ni matatizo. Matatizo. Ndugu zanguni, mimi nasikitika sana sana. Leo tumeletewa ma MCAs kutoka nje, lakini tumeyaona ndugu zetu wa Narok na sehemu nyinginezo vile walivyofanya. Lakini Mombasa, aliye wakulaumiwa ndani ya Mombasa ni Mohamed Hamid ambaye ndio bwana D. Huyu ndio wakulaumiwa, huyu ndio alipeleka majina kule. Kwa hiyo bwana D ndio mwenye kubeba huu mzigo kutuletea watu wasiokuwa wenyeji wa hapa. Hatukatai ndugu yetu Solomon Ngugi amezaliwa Kongowea, kweli astahili, lakini wale waliotoka sehemu ya bara, Mohamed Hamid ulipeleka kule waweje kuwa ma MCA kwa sababu ya nini? Chama. Kwani hapa Mombasa hakuna watu waliofanya kampeni nini? Sasa wewe D ndio unayetuumiza sisi wakazi wa Mombasa County. Wanatuchukulia watu kutoka sehemu nyingine watuletee hapa. Wewe D, wajidai una akili sana wewe D kushinda sisi. Lakini nakwambia ndugu yangu D, ukienda mbele angalia na nyuma. Na sasa hii maji yatakufika shingoni D. Sio mtuletee watu kwa ajili ya upigaji kura. Umuumize watu wenu kwa ukosefu wa fikra ya kujua watu wenu wanaumia kiasi gani, mumewadhalilisha kiasi gani, na watu wanalia na nyinyi D, kwa sababu za dhulma mnazowafanyia leo bado muendeleza dhulma D. Sasa D, wewe ndio ulipeleka majina. Sasa D, mimi naona kushangaa na kushangaa kama leo mpata nominated, umepigania UMCA mara ngapi ukaanguka D? Badala ushukuru umepata UMCA nominated na uchague wanati wa hapa. Leo umeshindwa na kumpatia Istanbul hata nomination ya MCA ndani ya Mombasa. Istanbul babake alikuwako, babake alienda Lancaster. Babake Istanbul alikuwa na Lancaster. Kwa nini msipate Istanbul kwa MCA nominated na Mombasa County? Mwenda kutuletea watu kutoka sehemu nyingine hata si wapigaji kura ndani ya Mombasa County. Wewe D. Sasa wewe D ndio unatuumiza sisi sasa. Wametoka hao jamaa, umekuja wewe D. D, mimi nakushangaa. Nikikuona nakuona tu mabliki bliki, lakini mimi sikuelewi wafikiria nini D. Lakini yaliyopita si ndwele. Yaliyopita si ndwele. Lakini D, safari tuko na wewe. Wewe endeleza mambo yale yale yao jamaa zako, najua waendeleza, endeleza. Lakini mimi nakwambia kama kweli uko na fikra mbadala, ungemweka Istanbul kwa nominated MCA ndani ya Mombasa. Mwatuletea watu kutoka Bondo. Wewe D, kwa sababu ya upigaji kura. Mimi nakushangaa D sana wewe. Usiombe tukakutana D. Kitu chengine ndugu zanguni, ndani ya Mombasa County tuna pending bill. Tuna pending bill na tumekewa yule yule speaker alikuwa kwa mwaka jana bwana Harub Khatri. Lakini Harub Khatri huyu alikuwa kwa kipitisha miradi gani ndani ya Mombasa County? Na miradi mingi ni gushi. Miradi gushi. Na kazi ya speaker ni kutetea mwananchi. Ndio kaikuwa pale kutetea mwananchi. Lakini Harub Khatri ndani ya miaka 10 hatukuona uwajibikaji wako ndani ya bunge la county government ya Mombasa. Tena waregeshwa tena pale kwa sababu una malengo yako. Sasa ndugu yangu Harub, Kuna miradi mingapi mumepitisha ndani ya county government ambayo ni hewa? Mradi wa kwanza Mombasa Municipal Stadium. Najua Harub uwasikiza klipu hizi. Mombasa Municipal Stadium imetengwa pesa mara mbili. Ndugu yangu Harub, mlipitisha ndani ya bunge pesa mara mbili. Ni nani aliyepewa tenda hii? Na kwa nini Harub hukueleza raia? Kwa sababu ni pesa za umma, si pesa zako hizi Harub. Si pesa zako Harub, ni pesa zetu sisi wananchi. Lakini leo Harub warudi pale pale kutunyonya kama kupe. Lakini kweli Mombasa wajinga ndio wali wao. Wajinga ndio wali wao. Ndugu yangu Harub Kadri, mimi sidhani kama hii wadhifa wako hustahili kupata tena mara ya tatu. Kwa sababu leo kuna miradi mingi haijakamilika na pesa mlizipitisha ndani ya bungeni mlizipitisha. Tukija Junda dispensary, Jomvu kuna mabarabara, Likoni lukwako wapitisha hivi, mnapitisha hizi ndani ya nyumba ama mapitisha hapo ndani ya bunge, ndugu yangu Harub? Kwa sababu Harub mimi wanishangaza, uspika wako wa ndani ya nyumba ama ndani ya bunge la county government ya Mombasa? Kwa sababu hii miradi ilipitishwa katika bunge la county na hamna. Na ma MCA walilumba hapo, kina ma MCA wa Jomvu, kina Kitula, kina Brade walilumba miradi hii. Harub kimya, Harub leo aregeshwa tena wewe Harub, huna haya wewe Harub. Harub huna haya, basi huoni vibaya Harub wewe. Na kushangaa mimi Harub ndugu yangu. Lakini kesho una masulia Harub wewe. Harub kesho una masulia kwa Mwenyezi Mungu wewe. Huku hujatekeleza haki kwa mwananchi. Wabeba majukumu ambayo huyawezi. Umebeba gunia la kilo 100, wataka kuongeza la kilo 50, utaliweza wapi Harub wewe? Na mimi najua Harub umfanya kupachikwa. Si fikra yako umfanya kupachikwa Harub. Lakini mimi swala langu kubwa ndugu zanguni ni kwamba Mombasa safari hii tunakuja na vuguvugu kubwa sana ambalo tutajua mambo yote yanayoendelea ndani ya county government ya Mombasa. Tutajua ziko sheria ambazo lazima tuzifuate na tutapata yote, watatuletea wenyewe. Ni kuna hivi kadha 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 kadha, watatuambia. Tutaenda county, tumekaa na ndugu zetu mashirika wakatuelezea chaneli zote za kufuatilizia mambo kwa county government, na kama hatatupatia majibu watatupatia majibu wao wenyewe. Tumeenda kana ndugu zetu ombudsman, wametueleza sheria zote ambazo zinatakikana tuzifuate. Lakini safari hii sio mchezo, loko tumenyamaza. Kuna mashirika wanatuelimisha jinsi ya kufuatilizia mambo haya. Na mimi nina imani kama haya tutajibiwa, hata pesa za county government huenda zisije hapa katika county. Kama tutajibiwa majibu yetu, basi pesa huenda zisije hapa katika county government, kwa sababu Mheshimiwa Abdulswamad alisema hataendeleza miradi, atamaliza ile ile ya gavana wa Mombasa ambaye aliondoka. Sasa nyinyi wananchi wa Mombasa masherekea, oh, taka gani? Taka hajaonyesha raia mahali pa kumwaga taka, hajaonyesha Mheshimiwa Abdulswamad. Alafu cha kushangaza, Francis Thoya yuajua kama ndani ya Jomvu kuna mtambo wa recycling. Kuna mtambo wa recycling. Francis Thoya huyu huyu anajua kama wao ndio waliowazuia vijana wasifanye kazi, wakaufunga ule mtambo, wakasema lazima ule mtambo uwe wa county government, wakati alipokuwa county secretary. Sasa Francis Thoya wajiziba nyuma ya pazia. Sasa wao vijana waliomba mradi huu kutoka sehemu za nje, wakaletwa vifaa vya mitambo. Sasa mitambo hii haifanyi kazi, vijana waenda kiwasha wakizima. Nani aliwadhalilisha vijana ndani ya Jomvu? Francis Thoya. Leo yazunguka hamasisha watu mwagaji taka, mshaonyesha dumping site ama mashika watu mwatoza 20,000 za bure kuwadhulumu wananchi wa Mombasa County. 20,000 si pesa kidogo boss. Onyesheni mahali pa kumwaga taka. Leo watuambia watu wataendeleza ujenzi. Ujenzi gani watu waendeleze wewe Mheshimiwa Abdulswamad? Ujenzi gani? Kama watu wamedhulumiwa, mwenye apartment 5, 2 wako zikichukuliwa, ushaziregesha hizi apartment wewe Mheshimiwa Abdulswamad? Lakini ndio sisi tunajua wewe umefanya kuwekwa Mheshimiwa Abdulswamad, umefanya kuwekwa. Na Francis Thoya umewekewa nyuma yako. Sasa wewe utakapotereza tu Francis Thoya anachukua nafasi. Lakini nawaambia ndugu zangu wa Mombasa County, Mumekewa kitengo cha NMS kimpango. Leo ndugu zetu hawana makazi. Inspectorate hawa walikuwa kwa baria, wako wapi? Wamewekewa MIP. Waambiwa wakusanya pesa vibaya, lakini ofisi yao, ndani ya ofisi bwana Francis Thoya wajua pesa za car parking. Francis Thoya wajua loko zikienda wapi? Francis Thoya car parking pesa zake, ukusanyaji wa pesa za magari car parking, wajua loko zikienda wapi? Leo wasumbua vijana wale wahusika, mbona huwafuati wewe Francis Thoya? Wale vijana wafanya kazi yao vizuri, lakini wale wahusika mbona huwafuati? Leo mimi nahuzunika Francis Thoya, kama ndani ya Mikindani kuliko na fire mumeiondoa, nyumba ya chomeka hakupatikana lolote. Coast General kwa chomeka fire, mapaipu yana tundu, na wewe ulikuwa county secretary, shida hizi wazijua. Fire hazina betri. Wajita Magufuli. Magufuli gani? Magufuli hakuwa hivyo bosi. Magufuli hakuwa hivyo. Thoya, wacha kuadaa. Leo unasumbua wafanyikazi wako wa county government na kujipiga kifua. Na dhulma zilizopita wewe ulikuwa mmoja wao ndani ya hizo hizo dhulma ukiendeleza. Leo wajipiga kifua Francis Thoya. Mimi nakushangaa ndugu yangu. Nakushangaa sana Thoya, lakini mimi nakwambia waenda mbele rudi na nyuma ndugu yangu. Ng'oa mti panda mti.